E bana, tunasema mji ni wa moto, wa moto tena hatari. Harmonize ameamua kutudhihirishia kwamba anaye mtoto. Unajua katika hizi page za udaku katika IG, Facebook, Twitter, huwa tunaona kama hawa bana wanamtafutia tu mtu visa kama wakizungumzia kitu chochote kuhusiana na msanii. Kuna moja kati ya miezi fulani hivi hapo nyuma tulisikia kwamba Harmonize ana katoto tena kakike, tukasikia kabisa kuna mwanamke kazaa naye, sijui imepanda imeshuka imeteremka, lakini sasa tukawa hatupati ule udhibitisho 100%. Hatukupata huyu mwanamke ambaye alifunguka na kuweka wazi kwamba ni kweli kwamba amezaa na Harmonize. Sasa leo Harmonize ameweza kupakia picha za huyu mtoto katika akaunti yake ya IG na akiambatanisha caption ndefu sana, ndefu sana. Ameandika mambo mengi sana ambapo mimi nitakusogezea hiyo caption, lakini kwenye masuala ya picha za Harmonize pamoja na huyo mtoto wake utaziona mwenyewe. Katoto fulani hivi kakike kazuri, kana rangi ya mtume, itakuwa kaka amefanana na mamake, na maana mamake atakuwa ni mweupe balaa. Alafu sasa baada ya hapo Harmonize akaweza kuandika caption ndefu ambayo mimi kazi yangu ni kukutiririkia na hiyo caption. Kwanza kama imemuuma fulani hivi, lakini sasa kwa nini mimi nizungumze sana na wakati caption ipo na inajieleza? Harmonize ameweza kuandika haya pana nukuu kutoka kwenye akaunti yake ya IG, alafu sisi tutaendelea sasa na mambo mengine. Amesema ukweli humweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe na uhuru na nijione muungwana mbele ya Mwenyezi Mungu pamoja na wewe unayesoma, yani kina sisi, alafu na wewe unaitazama channel yetu ya YouTube. Akasema pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zuu. Afu akaweka vimoji vya kulia vinne. Nianze kwa kusema I am so sorry my princess, akaweka vimoji vya kushukuru for not ever been proud of you for 1 year and 7 months. Akamwambia nisamehe sana princess wangu, mtoto wangu, kwa sababu nilishindwa kujivunia kuwa na wewe kwa mwaka mmoja na miezi 7. Nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamehe mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Nisamehe kaka kimoja cha kulia kwa kufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kufanya usijione special. Nisamehe kwa kutokukupa huu maarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutokufurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu? Ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano ya mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo muda mwingi. Unaone, akaanza sasa namba moja akasema hakuna binadamu ama mwanadamu aliyekamilika. Pili akasema kitanda siku zote hakizai haramu. Alafu tatu akasema anayenipenda kwa dhati ninaamini atakubaliana na hali halisi, sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world, wewe ni dunia yangu. Nakuomba msamaha hadharani na nakuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Official Zuleka Kondegal. Nilishasema privately na nasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife Sarah, nina imani utalipokea kibinadamu. Amen. Unaona, ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Amezungumza mambo mengi sana. Hivi kwanza pa mwisho kamuomba msamaha nani? Amemwomba Sara, ya mke wake Sara. Akasema anaamini kabisa kwamba atamsamehe na atalipokea kibinadamu. Kumbe tayari tumeshapata mwafaka na tumeshapata kujua uhalisia wa mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha ya sasa hivi ya Harmonize. Yamekuwa kama ni private sana, ama imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimemfanya maybe Sara akaandika hayo yote, akazungumza hayo yote katika mitandao ya kijamii na akazungumza mengi sana. Basi tumepata uhalisia.
Kumbe kuanzia mahusiano ya Konde Boy pamoja na Sara yalikuwa ya siri, lakini kuachilia kwa ya siri, basi alipokuwa yuko na Sara, basi ilimpelekea mpaka yeye kuweza kumcheat kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu huyu mtoto ana mwaka 1 na miezi 7. Hii ikipelekea kabisa ya kwamba alimpata huyu mtoto akiwa tayari na mahusiano na Sara Michelotti, mwanamke ambaye yeye alimpa thamani na kumfanya mke wake. Lakini amezungumza mengi sana na amezungumza mengi sana, lakini cha muhimu ambacho amekizungumza ni kwamba mwanamke ambaye anampenda hawezi kumwacha kwa kuangalia hivi visababu, unaona, na hali halisi ya maisha yake haiwezi kubadilisha basi yeye kuendelea kuwa na Sara ama kubadilisha chochote ambacho sasa hivi kinaendelea katika maisha yake kwa ajili ya yeye kuweza kubarikiwa huyu mtoto wa kipekee wa kike, mtoto wake wa kwanza, na anaitwa bwana jina fulani vili zuri, Zuleka. I say ndivyo ambavyo amesema Harmonize. Ameandika mengi sana, ameongea mengi sana, lakini cha muhimu ni ameweza kuomba msamaha kwa mwanamke wake au mke wake Sara, ndivyo ambavyo yeye amesema, na ndio maana hatujasikia kabisa kwenye kauli ya Harmonize kwamba eti ameweza kuachana labda na Sara ama Sara akasema kabisa kwamba nimemwacha Harmonize. Hapana, kwa sababu ile ndoa ilifungwa, ilikuwa ni ndoa ambayo waliandikishiana, ilikuwa ni ndoa ya kihalali kabisa, na ilikuwa ni ndoa ambayo iliwekwa in hadhara. Sasa sisi bado hatujapata tamko kutoka kwa yoyote kati ya hawa wapendanao, kuanzia kwa Sara mpaka kwa Harmonize kwamba wameachana. Lakini swala la Harmonize kuwa na mtoto tulishalisikia. Hii story sio story mpya kwenye masikio yetu, tulishasikia kabisa kwamba Harmonize yuko na mtoto tena wa kike, anaye mwanamke ambaye amezaa naye. Si tukahisi ni uongo, tukahisi watu wanamchafulia jina, tukaona ametulia tu na Sara, lakini kumbe ilikuwa ni kweli. Wakati yuko na Sara ndani ya hiyo miaka ambayo yeye amekuwa kwenye mahusiano na Sara, kumbe alimchiti na alimchiti na akapata sasa zawadi ya huyo mtoto, na ndio maana akasema kabisa kwamba kitanda hakizai haramu. Sio vizuri kufanya yeye aweze kumficha mtoto, kwa sababu alimficha kuogopa kuachana na Sara, lakini imembidi sasa hivi aweze kuzungumza ukweli, na amesema anaomba msamaha. Amezungumza mengi, nimekusogezea, umesikia yoyote ambayo yeye ameyazungumza kuhusiana na huyo Zuu wake, mtoto wake kipenzi ambaye anampenda. Kwa nini amnyime mtoto wake mapenzi ya dhati, na wakati sasa hivi hayupo tena kwenye penzi na huyo mwanamke ambaye amezaa naye? Lakini ameomba msamaha. Jamani, Sara, sikia huu msamaha ulioombwa, na ameweka kabisa mwishoni akasema, nilishasema privately na ninasema tena hadharani, I am sorry to you my wife Sara, na imani utalipokea kibinadamu. Alafu akaweka vimoji vya kunyenyekea, alafu akasema amen. Kumbe ameweza kuomba msamaha sio kwa mtoto wake tu Zuleka, ambaye alijificha kuonyesha ule kwamba mimi ni babako, najivunia kuwa na mtoto kama wewe. Hapana, lakini pia ameomba msamaha kwa Sara. Sara ambaye pia ni moja kati ya mwanamke ambaye alikuja kwenye maisha yake kabla hata hajaweza kukutana na huyu mwanamke ambaye amezaa naye huyu mtoto, na huyu mtoto amekuja baada ya yeye Harmonize kuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu sana na Sara, maana wamedate na Sara almost unaweza ukasema ni miaka ambayo anayo Princess Tiffah, maana tuliona Tiffah alivyoweza kuzaliwa, basi Sara tayari alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize, na tukipiga mahesabu haraka haraka miaka sasa hivi ya Tiffah, Tiffah ana almost miaka 4 sasa hivi na anaelekea huko kuendelea kupanda age na zidi kuongezeka sasa hivi. Kwa hiyo Harmonize amemchiti Sara na alivyomchiti akapata zawadi ya mtoto kwa sababu alikuwa anahangaika hangaika, lakini naye amesema kabisa kwamba amejifunza mengi. Kwanza amejifunza kutokuhangaika tena na wanawake, na amejifunza pia kupitia mambo mengine mengi kwamba kitanda hakizai haramu, kwa hiyo ni lazima amkubali mtoto wake na aendelee kumwonyesha love, lakini akaomba msamaha kwa mke wake amsamee. Kumbe Sara anaumia, amechukizwa kwa sababu tu Harmonize ameweza kumfanyia yote. Na kuna caption ambayo Sara aliandika, caption ndefu sana, akaweza kushare na sisi katika akaunti yake ya IG. Caption ile Sara alikuwa anaelezea vitu vingi sana ambavyo alikuwa anavifanya, alikuwa na sacrifice vitu vingi sana kwa ajili ya Harmonize, lakini kumbe Harmonize kipindi kile alikuwa hajui nini maana ya upendo, alikuwa haoni kama Sara anafanya. Pale ambapo alikuwa anaondoka, anapomuaga pale uwanja wa ndege, anakuwa anafly sana, anamwacha Harmonize nyuma, kumbe kuna mambo yake ambayo alikuwa anayafanya. Basi tukahisi labda ni kumchiti tu na akajala, lakini kumbe Sara alikuwa anazungumza kwa sababu ameshagundua mengi, amefahamu mengi na yanamuuma, na ndio maana Harmonize ameamua kuweka in public tusikie na tuelewe mengi yanayoendelea. Lakini hakuishia hapo, akaona pia isiwe kesi, ni heri tu aweke Kwenye hadhara, kwa sababu ni kweli kitanda hakizai haramu. Sisi leo tumemjua Princess Zuu, tumemjua Zuleka jamani, kutoka Konde Girl, mtoto wa kipekee sana kwa msanii ambaye anakuja kwa kasi, ambaye pia ni headache kwa Diamond Platnumz, Harmonize. Hongera sana baba Zuleka jamani. Cha muhimu sasa wewe ni kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia uhakikishe kwamba